Kulumile miyangu dinyenyenzo nsasobwe nsasobwe kulila kulondo kuvila kulondo samda yenyewe tojo mkulu wa wakulu wa ding'oka kuanzia Kipili Maskari Yakobe Mpwimene Mkasimanyole mpaka Mpanda janja la kutafuta jinga la kutumia kwa nguvu na muda niite minyama uzembe. Naam.
Yeah. Kwa ujumla watazamaji hasa wa Tanzania wanafuatilia sana na wameona kazi zako nyingi unazifanya.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kwa ujumla sasa kwenye tukio la mwenge huu tutegemee nini kutoka kwako?
Tutegemee vitu vikubwa ambavyo tumeviandaa pamoja na timu nzima ya mafanikio. Tumewaandalia vitu vikubwa na kutoka tulipotoka Dar es Salaam mpaka mkoa wa Kilimanjaro, obvious hatuwezi kuja kufanya vitu vya ambavyo havipo katika maandalizi. Maanake tumejipanga tangu tupo huko. Kesho ambayo ni tarehe 2 ni kufungua mabegi yetu na kutoa tulivyo navyo ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya kuvionyesha katika hili tukio la Mwenge. Kwa tumejipanga vizuri sana, watu watarajie makubwa. Watu ambao hawajui umuhimu wa Mwenge kesho watajua kupitia sisi ambao tayari tumekuwa tumewaandalia hivyo vitu. Yeah.
Na vivyo katika sanaa, wasanii wenzako, wasanii wengine wanakufuatilia sana, hasa vijana.
Ndio.
Vijana wadogo wanakufuatilia sana, wengine wasanii wa kati, lakini wengine wanashindwa kuleta dhamira yao ya kuonesha kazi zao. Labda kama msanii unawashauri nini hawa na unawapa matumaini gani na njia gani za kuweza kutoka na wao pia?
Hakuna kitu kibaya kama kufeli kabla haujafanya mtihani. Kwa hivyo wasijifelishe kwa kuogopa kuonyesha walichonacho. Onyesha. Kama kuna mapungufu utarekebishwa, kama hujui kabisa utafundishwa. Kwa hiyo kuliko kukaa na kitu ambacho kinaweza kukupeleka sehemu fulani, ni bora ukionyeshe kile ulichonacho. Kwa hiyo waache uoga, uthubutu ndo kila kitu.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana, karibu. Hapa ndo kwetu, kule tulipanga tu.